Rais wa zamani Donald Trump atachukua mwelekeo gani wa utetezi baada ya kushtakiwa kwa kesi inayohusu kumlipa mcheza filamu za ngono, kesi ambayo imefikishwa mahakamani na itasikilizwa dhidi yake? Hicho si kitu ambacho wakili wake James Trusty alikuwa na hamu kubwa kuelezea wakati alipohojiwa na kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week, lakini alizungumza kuhusu hali ya jumla ya Trump.
Anybody that gets targeted by investigators, by
Mtu yeyote ambaye anaangaliwa na wachunguzi wa serikali kuu na waendesha mashtaka wa New York, kwa hakika wanaangalia kwa makini sana na kudhani kwa kweli hii ni habari mbaya.
they certainly turn inward a little bit and think this is really bad news, this is terrible for me. But he very quickly pivots to the big picture, the historic picture, and I tend to agree.
Ni mbaya kwangu mimi, lakini hata anaiona picha kubwa, picha ya kihistoria na nini kawaida ya kukabiliana na wakati huu mbaya kwa nchi yetu.
This is a bad moment for this country.
Trump anakabiliwa na makosa ya jinai 34 ya kugushi rekodi za biashara New York na kuficha kuwa aliamuru kulipwa kwa mcheza filamu za ngono ambaye alikuwa na habari ambazo si nzuri kumhusu yeye kabla uchaguzi wa rais mwaka 2016. Alikana mashtaka. Kesi iliwekwa pamoja na mwendesha mashtaka Alvin Bragg haina nguvu mbele ya mwanasheria mkuu wa zamani Bill Barr.
Falsifying a business record is a crime if it is part of a fraud scheme, and I don't see
Kugushi rekodi za biashara ni uhalifu kama sehemu ya njama za ulaghai.
Sioni kokote ambako kumefafanua hapa ni ulaghai gani haswa. Kuna makosa mengi mengine ambayo yanahusu ukomo wa kufungua mashtaka. Kushindwa kwake kuelezea hasa uhalifu gani mwingine ambao umetendwa kiasi cha kuifanya kesi hii kuwa ni jinai. La kutia wasiwasi zaidi, hata hivyo, ni uchunguzi wa serikali kuu kwamba Trump anakabiliwa na kuhodhi nyaraka za siri, Barr alielezea.
the government is investigating.
Serikali inachunguza kiwango cha michezo ambayo ilichezwa na kama kulikuwa na kuingilia kazi na kuziweka nyaraka hizo serikali isizipate.
Wakati huu hakuna nyaraka za siri ambazo zimebaki katika mikono ya rais wa zamani, alisema wakili wake James Trusty.
We've been professional, we've been ethical, and we're satisfied that, I mean, there's no outstanding issue related to compliance.
Tumekuwa wataalamu, tumekuwa wenye kufuata maadili na tumeridhishwa kwamba unajua hakuna swala lililobaki kuhusiana na kuitwa mahakamani.
Wakati Trump akiendelea kuwa mkaidi, faini kubwa au hata kifungo cha jela ni mambo ambayo hayawezi kupuuzwa katika kesi nyingine zinazohusiana na shutuma za juhudi za kubadili matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka 2020 na shambulizi la Januari 6 mwaka 2021 kwenye jengo la bunge la Marekani. Profesa wa sheria Claire Fleckenstein aliiambia idhaa ya Urdu ya VOA kwa njia ya Skype.
Seditious conspiracy or insurrection under the 14th Amendment, Section 3 would mean that he could not hold federal office again.
Njama za uchochezi au uasi kwa mujibu wa marekebisho ya 14 ya kipengele cha 3 ina maana kwamba hawezi tena kushikilia wadhifa katika serikali kuu.
Wataalamu wa sheria wanasema hawatarajii uwezekano wa kutiwa hatiani kwa uchunguzi wowote ambao utatokea kabla ya uchaguzi wa 2024. Trump alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020, anawania tena uraisi. Khadija Riami, VOA, Washington.